Siwezi.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Kila wakati mtu akiimba wimbo kama huo Nisaidie, huwa umetokana na shida fulani, matatizo yenye yanamsonga, ndio akaimba wimbo kama huo.
Ehe.
Ni ukweli ulikuwa unapitia shida fulani, changamoto fulani, ndio ukafanya utunzi wa huu wimbo?
Ukweli. Salama sana.
Mm.
Ni vizuri sana kwa hilo swali. Najua before mtu afanye jambo, lazima kuna ile sababu ambayo imefanya akaweza kufanya hilo jambo.
Mm. Mm.
Na ndiposa mimi niweze kufika katika utunzi wa wimbo huu Nisaidie. Ni kwa ajili ya yale mambo labda pale awali, pale nyuma ambayo yamekuwa labda yakinisukuma, yakiniweka kwenye ukuta. Na ndiposa hiyo message iliweza kukuja katika moyo wangu. Pale asubuhi tu nilipoamka, nikaona hilo jambo limeweza ama hiyo message imenikujia kwenye mafikira yangu, nikaweza kuona ya kwamba hili jambo si vizuri nikaweze kutulia.
Mm.
Ni lazima niweze kulifanyisha kazi.
Mm.
Na ni kwa ajili ya yale mambo ambayo yalikuwa yananisukuma, ndiposa nikaweza kutoa huu wimbo.
Mm. Unaweza sema ni mambo kama yepi?
Sana sana ni mambo na shida, maisha kunisukuma kabisa, labda ile ufukara, hakuna chochote, unapata kwamba kwenye sana sana tunaangalia kwenye mfuka, hauna chochote, familia iko chini kabisa.
Mm. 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 Mm.
Tunasukuma na maisha kabisa.
Sawa, huwa wanasema wana Kiingereza ya kwamba a problem said halfly solved, eh?
Exactly, yeah.
Si ndio?
Exactly.
Sasa na njia moja ya kusema shida ni kupitia kwa uimbaji.
Ndio.
So wewe unahisi kwamba vile ulitunga huu wimbo alafu huwa unauimba kila wakati, unahisi ya kwamba huwa una feel relieved, unapunguza stress. Huu wimbo huwa unakusaidia namna gani?
Wimbo huu kwa mara nyingine huwa unanisaidia kwa njia ya kusema ya kwamba nimeuimba na mwenye nimeimba kuhusu ya kwamba yeye ndiye anaweza kunisaidia ama ameweza kunisaidia mpaka mahali nimeweza kufika.
Umerekodia labda wapi?
Wimbo huu nimeweza kurekodia upande wa Wangige, kwa mtu ambaye anaitwa King Simon Media. Ndiye aliweza kurekodi huu wimbo.
Studio inaitwaje?
Okay, studio ni hiyo hiyo the same same King Simon Media Studio ya.
Mm. Mm. Oh, sawa.
Iko Wangige.
Umepata hizi challenges zenye wasanii wenzangu hupitia za kupata finance ndio waingie studioni, ama wewe kulienda namna gani? Ulipata mtu mwenye alikushika mashavu? Alikupa mashavu?
Mtu mwenye aliweza kunishika mashavu, mi nitasema sio mwanadamu.
Eh. Eh.
Nitasema tu ni Mwenyezi Mungu.
Eh.
Kwa sababu wimbo huu nilipo weza kutunza ama sorry, kuutunga, niliweza kuchukua muda kidogo after recording it.
Mm. Mm.
Nilikaa more than sema ni 5 months ndio nikakuja sasa nikaitoa ikiwa video.
Mm. Mm-hmm.
Ni ile kitu ambayo iliweza kufanya nikae muda huo wote ni kwa sababu ya mfuko. Ile pesa nilikuwa nayo kwa wakati huo ndio niliweza kurekodi nayo. Na ikabidi sasa vile nimeshairekodi sina pesa ingine ya kutoa video, lazima kwanza nitafute tafute, ikishakuwa ndio niweze kuingia katika shooting.
Asante sana. Watu husema Smart Jocker ana represent Kibera, lakini because of growth Smart Jocker ameanza kurepresent East Africa.
Ukweli.
Wewe una represent wapi?
Okay, mimi sio mtaa tu wenye nakaa wa Wangige.
Mm.
Mimi najulikana kama kwa majina kamili bado hata sijasema.
Mm.
Mimi najulikana Dickson Matakwa.
Mm-hmm.
Nakaa sehemu ya sema ni Kiambu County, area ya Wangige, lakini nakaa katika mtaa unaitwa Gekoni.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na mimi wacha niseme ya kwamba na kwa for now niko Kiambu, lakini nataka nitambae zaidi katika Kenya mzima.
Mm. Mm. Oh, sambamba kabisa.
Katika usanii.
Hiyo ni ndoto nzuri kabisa. Sasa unaweza nipigia freestyle kidogo ndio nijue kama huu wimbo ni wako.
Okay. Peke yangu mimi siwezi, safari hii ya misukosuko. Mungu wangu ninakuhitaji, uje Bwana unisaidie. Peke yangu mimi siwezi, safari hii ya misukosuko. Mungu wangu ninakuhitaji, uje Bwana unisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba. Peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba.
Peke yangu mimi siwezi, na kuhitaji unisaidie. Adui zangu wameniandama, wahitaji nafsi yangu, wanataka kuiangamiza. Njoo Bwana unisaidie.
Asante sana. Sijui kama huko nje kuna kalika akina Sharon Kigunzu na Agiso Patience Teresa na akina Joka na Liaka.
Aha, aha, yes. Mhm.
Najua hao ni wanadada na wanapenda hizi sauti nzito, nono, nzuri. Na huwa inasemekana ya kwamba ndio uimbe gospel lazima ukuwe mlokole, mpenda Mungu, mcha Mungu na haswa sana muokovu.
Eh, yes, kwa kweli.
Mm.
Mimi nimeokoka, ambaye niko na mke mmoja, niko na watoto wawili, na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya hii njia ambayo aliweza kunielekeza ndani, kwa sababu kwa kweli pale awali sikuwanga hivyo nilivyo, lakini niliweza kujirudia mwenyewe.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Baada ya kujirudia nikasema ya kwamba mambo ya chini yote huwa yanaisha.
Nimefurahi sana. Unamaanisha mtu mwenye ameokoka ni lazima akuwe na mke mmoja.
Kulingana na neno lazima ukuwe na mke mmoja, lakini kama umeokoka na unasema uko na bibi watano, jichunguze vizuri.
Neno lipi hilo?
Unajua, tukiangalia vizuri zaidi, tunaambia kwamba tuseme mtu ambaye labda ako katika njia, tuseme mtu ambaye ako katika njia zake Mwenyezi Mungu, njia zake Mwenyezi Mungu ni njia ambayo ni moja, sio njia ambazo zile zimekuwa ati zimetambaa kila pahali.
Mm. Mhm.
Unapata ya kwamba ukiingia katika kichaka ati kufanya mambo yako ati bado ni njia ya Mungu.
Mm.
Ukiingia katika wizi, hiyo ni njia ya Mungu. Hapana, njia ya Mungu imenyooka, na kunyooka ni ya kwamba kusema ya kwamba mambo yako inaenda katika njia moja.
Mm. Mhm.
Yeah.
Sambamba. So vile mimi najua
Mm.
kiukristo mtu huoa bibi mmoja, hairuhusiwi kuoa zaidi ya wawili kibibilia.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Alafu Kiislamu naruhusiwa kuoa more than two.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu kitamaduni
Eh.
sasa huyo Mkristo amepewa freedom huku kwa utamaduni.
Eh. Eh. Amebeba kila kitu.
Na unajua kuna so iko hivi, unaona huyu Mbochi mwenye tuko na yeye
Eh. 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 Eh.
take over.
Fanya maneno. Eh.
Wewe kule nje sana sana, wewe dem
Eh. Eh.
ujipate kwa hiyo situation, God forbid, yani ujipate hapo, it is a story, we are just storytelling. Ujipate kwa hiyo situation na house girl yako hapo, unaweza ambia smart jocker wako hapo kando, mwambie, Smart, mi naona hii safari tumeitembea sana, so unaona vile ana mob, ona vile ana mob, ona vile anatuserve, hata wewe amekuwa akikuserve chai kama siko sisi yako sawa, ama unaonaje sweetie?
Eh. Ni ngumu. Eh. Si anapendeza. Eh. Eh. Eh.
Unamguza na mabega, unamwambia sujipange, sumsignal. Na unajua ina
Eh. Acha nikwambie kitu kimoja. Unaona hii generation yenye tuko nayo sasa hivi? Upate mtu kwa hiyo situation. Labda sasa labda hata hajakwambia wewe mume sasa upate unaguza maid. Hakuna kitu hautapatana nayo kwa nyumba. Utapatana na sufuria, utapatana na vijiko, si ati zikiwa zimekaa hapo ukiwa unarushiwa zote. Eh,
Nyumba ibaki.
nyumba ibaki hivyo, ile vitu utapata kwa hiyo nyumba unanyemelea mbochi. Ati kwa sababu mimi sizai.
Na hizo ni stori za Base na Smart Jocker. Acha tusikilize wimbo wake tena, alafu tutakuwa tunarejea kwa mahojiano zaidi, kumjua zaidi na pia kujua ni plans gani ambazo yeye yuko nazo kwa maisha ya usanii, haswa sana tukizingatia kwamba anafanya mziki wa gospel. Kuna wimbo mwingine apart from huu?
Wimbo wenye nimetoa ni huu, lakini bado kuna zingine zinakuja, ninazidi kuziandika kwa wingi sana. Uje Bwana unisaidie, peke yangu mimi siwezi, safari hii ya misukosuko, Mungu wangu ninakuhitaji. Uje Bwana unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, Siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie. Adui zangu wameniandama, wahitaji nafsi yangu, wanataka kuiangamiza. Njoo Bwana unisaidie. Adui zangu wameniandama, wahitaji nafsi yangu, wanataka kuiangamiza. Njoo Bwana unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie. Rafiki zangu wamenitoroka sababu mimi sina kitu, wanasema ninawasumbua. Njoo Bwana unisaidie. Rafiki zangu wamenitoroka sababu mimi sina kitu, wanasema ninawasumbua. Njoo Bwana unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie, nisaidie Mungu wangu, nisaidie nakuomba, peke yangu mimi siwezi, nakuhitaji unisaidie. Saidie Mungu wangu, kwa sababu bila wewe hakika mimi siwezi.
Sawa, tunaenda hewani.